Tusiendelee? Kwa hivyo nashukuru sana. Otherwise tumeshukuru kufika hapa. Hii mambo tunafanya hapa ya empowerment, kuna watu wako na madharau, wanafikiri ni kitu kidogo. Huyu mama mboga hapa anazungusha stock ya shilingi 3,000. Akipata msaada hiyo stock ifike 6,000, iko makosa? Iko makosa? Watu wengine wanasema hii pesa ni kidogo. Sasa kama umeshiba my friend, ujue kuna familia mama tu apate, kama ako na stock ya 5000 apate mtu amsaidie na another 5000, hiyo jamii imeomoka, hiyo jamii imesaidika, watoto watasoma, familia itakula. Just 10,000 stock hiyo, hata sijui hao wamama wako na miujiza, Mungu amewasaidia, they know how to multiply resources. Sisi wanaume bado tuko nyuma kidogo. Ukipatia mama 1,000 the whole week familia itakula, watoto wataenda shule. Si ni kweli? I don't know how they do it. Lakini sisi tukipata 1000 tunapitia town kwanza. By the time ufike nyumbani uko na 200 ama hauna kitu. Kweli si kweli? Wamama hoye! Wamama hoye! Lakini vile vile hata sisi wanaume siku hizi tumeanza kujiimprove kwa hiyo maneno ya resources. We are not doing badly. Vijana wa bodaboda kupata msaada. Unajua watu wanadharau hii maneno kwa sababu hawaelewi. Kuna mtoto kijana wa bodaboda ako na familia, young family, na biashara yake ni hiyo pikipiki, lakini hiyo pikipiki imeharibika mahali, imepoteza side mirror, na kwa sababu hana side mirror anasumbuliwa na polisi. Through this empowerment, huyo kijana akipata shilingi 2,000 aweke spare part ya pikipiki, pikipiki irudi kwa biashara. Ni kazi si kazi? Ni kazi si kazi? Ni faida si faida? So that's what we are talking about. So wale watu wanapiga huko wakisema sijui pesa kidogo kidogo, hawaelewi matatizo huku mashinani. Si namna hiyo jameni? Kwa hivyo mimi nashukuru, I think we are doing very well. Kuna mambo mheshimiwa ameniambia nifuatilie hapa kuongeza pesa ya stima. Kuna mambo rais alisema hapa, sitaki kurudia. My work is to implement and support the president's directive to be implemented. So nitafanya kazi na mawaziri na PSs, ile maneno rais amesema itekelezwe. Iko maneno ya lami hapa ya kutoka hapo Chepkorio kwenda pale kwa DC kwenda mpaka Kipsaina, hiyo iko pesa imepatikana, tunajenga hiyo barabara. Ziko barabara Waziri Murkomen alianza na saa hii ndio zinaanza kutokelezea. Murkomen ndiye alitusaidia tukapata Nyarui 10. Siko Nyarui 10 na akaacha amepanga zingine ambazo saa hii ndio zimeanza kupata. Hata kuna ingine alipanga pale kuunganisha Baringo na Elgeyo Marakwet kutoka Kinyachi kwenda mpaka Kapsowar. Hiyo bado pia tumepata pesa ya kuweka lami hiyo. Vile vile there are many others. Because of time, wacha tu niseme ile mambo yote serikali imesema ifanywe itafanywa, kwa sababu rais akishapanga ile kazi imebaki ya kufuatilia ni yetu, na tutaisukuma hiyo kazi very fast kama gari ya miraa. Tuendelee tusiendelee? Fire si fire, noma si noma. So tuendelee na empowerment, tuendelee na empowerment. Hii shule inaitwaje? Sitoto, nimesikia wako na maneno hapa ya kujenga shule, na hata ile shule ingine mahali tulitua inaitwa Koptega. Hizo shule mbili mimi na Waziri Murkomen tutapangana tuone vile tutasaidia hii shule 3 million, the other shule 3 million. Ama namna gani? Si wametuhost, tutawatafutia 3 million hapa na ile shule ingine another 3 million. Na kwa sababu ile shule ingine iko na primary na secondary, tunaweza fanya 4 million. Ama namna gani jameni? So mimi nataka niwashukuru. Sijui kama mungetaka sasa tuchange pesa. Hiyo kazi tutaifanya na 10 minutes, lakini 20 kwa sababu wengine wale watakuja kutoa pesa ni waheshimiwa wa hapa.
Na hawajawasalamia. So wakati nitawafikia nikikuita, wale ambao hawajaongea ni mahosti. Hakuna haja ya long speech, unasalamia wananchi, unawaambia jambo, unatoa pesa ama namna gani? So that in 20 minutes tumalize, tuende kule Meru, na Mungu akitujalia tuende mpaka Kwale, kwa sababu kazi lazima tuifanye jameni. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Nyinyi nataka niwaulize kama mnaunga mkono Rais Tutam, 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 tutam. So najua anakujanga hapa, lakini tunataka arudi tena Elgeyo Marakwet. Kwani akikuja mara nyingi iko makosa? Si anaendanga kaunti zile zingine pia? So tutamuomba pia akumbuke sisi tena Elgeyo Marakwet, apitie hapa na atuletee ile maendeleo ambayo inahitaji nguvu yake ndio isonge haraka. Lakini kabla akuje, mimi nikikuja na hao viongozi tutembea hapa mambo ya maendeleo, mmetukaribisha. Nikuje nisikuje? Nikuje. Alafu baadaye rais akikuja, hata mimi nikuje ama nibaki Nairobi? Nikuje na yeye? Hata mimi nikuje? Ya ukweli? Ama mnanipanga panga? Unajua saa ingine Wakale mko kama Wameru. Mnanipanga panga? Wangapi wanasema nimekaribishwa hapa, nikuje, nikuje, nikuje? So hata huko nyuma haki wamekubali. Kumbe mko serious. Nyinyi ni fire si fire. Nyinyi ni noma si noma. Elgeyo Marakwet hoi. Sasa huyo rais mmesema afike hapa, wakati nimempigia simu nikamwambia tunakuja huku tukiwa na Waziri Murkomen na governor na senator na MPs na MCAs na PS na wale wengine, amenituma na salamu. Mmepokea salamu? Mmepokea salamu? Rais amesema chamge. Amesema chamge. Na amesema kimi kibagenge. Kimi kibagenge. Sasa amesema vile vile yeye ni rais wa kusema na kutenda. Kwa hivyo salamu yake iko mara mbili. Iko salamu ya kusema na salamu ya kufanya nini? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? So sio salamu ya mdomo peke yake, iko salamu ya matendo ambaye amenituma nayo hapa kupatia support vikundi vya kina mama na vikundi ambavyo ni vya bodaboda hapa. Lakini vile vile tunatafutia vijana kazi. Iko program ya Nyota. Time has not allowed me to talk about Nyota. We are rolling out Nyota this month, ambayo itapatia biashara ambazo ni biashara za vijana na mama mboga. Kila wodi biashara 70 zitapewa shilingi 50,000 kwa kila biashara kupanua biashara yao. Ile kazi mtaani ilikuwa imekwama, rais amesema kazi mtaani, Climate Works, irudi kutoka mwezi huu ili vijana wetu wapate kazi. Hii affordable housing imeajiri vijana 300,000. There are many things, good people, many good things.